Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana Masa. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa kweli mpaka nashindwa cha kuongea jinsi nilivyo na furaha. Nimehemewa na furaha nilionayo kuwaona ndugu zangu hapa. Ninawashukuru sana sana. Kweli mtoto wenu mmenipokea. Asanteni sana Igurusi. Hakika jambo hili ni la kwenu. Nyie ndio wenye mimba ya miezi 9 mnaosubiri kujifungua mwezi wa 9 tarehe 19. CCM oye! CCM safi! Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Hebu tusalimie hivi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa alizozifanya hapa Igurusi. Asanteni sana. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kuwapa pole kwa msiba mzito ambao ulitufika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa kumpoteza aliyekuwa mbunge wetu, mzee wetu marehemu Francis Mtega. Poleni sana wana Igurusi. Poleni sana wana Mbarali. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Lakini pili, ninawatambua hapa ninao babu zangu, bibi zangu na baba zangu na mama zangu, lakini ninao dada zangu, wadogo zangu, shangazi zangu. Yaani kila nikiwaona hapa natamani majina yote nayafahamu, lakini mtambue kwamba nathamini sana muda wenu wa kuwepo mahali hapa. Ninawashukuru sana. Ninatambua wana Igurusi mnayo majukumu mengi, mna kazi nyingi za kujiingizia kipato, mna kazi nyingi za kujiletea maendeleo, lakini mliposikia mtoto wenu nipo hapa leo, hamkusita kufika mahali hapa mnipe joto. Asanteni sana. Leo hii tumekuja hapa kama Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake Bahati Kenneth Ndingo kuwaombeni kura siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 ili niweze kupata fursa ya kuwa msemaji wenu, ili niweze kupata fursa za kwenda kuongea shida zetu za wanambarali bungeni, ili niweze kupata fursa ya kuweza kuja kwenu kuchukua changamoto zenu na shida zetu, ili tuweze kwenda kuzisemea kwenye serikali yetu, ili ziweze kuja kutatua changamoto zetu. Lakini kabla ya hapo, wazazi wangu na ndugu zangu hapa Igurusi, mtoto wenu kwa baraka zenu niliweza kupata fursa ya kuwa mbunge viti maalum taifa. Najua hizi zote ni baraka na zilianzia nyumbani na nyinyi ndio mlionibariki. Asanteni sana. Katika utumishi ule ninatambua nilikuwa na majukumu ya kuwa mwakilishi taifa. Uwakilishi wangu ulikuwa zaidi ya mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa kweli muda ulikuwa mdogo wa kuweza kuwatumikia, lakini pale nilipopata fursa sikusita kushirikiana na ninyi kwa kadri nilivyoweza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kumpoteza mheshimiwa mbunge wetu, bado kikatiba na kisheria kinatutaka tupate mwakilishi mwingine ambaye ataweza kuziba nafasi ile na kuendeleza kazi ambazo zilianzwa na kuendelea kuibua changamoto mpya na kuendeleza mengine mapya. Sasa ndugu zangu, na mimi mtoto wenu nikasema kwa kuwa wana Mbarali, wana Igurusi, mmenisomesha, mmeniea, mmenikuza vizuri, mmenitunza vizuri, na mimi niko tayari kabisa mnitume niwatumikie. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini ndugu zangu, nilipata fursa pamoja na changamoto tulizonazo, yapo mambo ambayo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo leo tuko mbele yenu kuwaomba kura, yapo mambo yamefanyika Mbarali, yapo mambo pia yamefanyika hapa Igurusi. Dr. Samia oye! Tukianza upande wa elimu, mmemsikia mheshimiwa diwani wetu hapa, mamangu hawa, kazi nzuri ambazo serikali zimefanya. Tukianza na shule yetu hapo ya Haruni, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya milioni 180 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 9. CCM oye! Watoto wetu sasa hivi wanakaa wanapata elimu bora kwenye madarasa mazuri na madawati mapya kabisa ndani. CCM oye! Tukienda kwenye shule yetu ya Mshikamano tunayo milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili pale tumepata, si ndio? Lakini tunaona kabisa ndugu zangu, tunayo zahanati yetu pale mpya Lunwa imefika kwenye usawa wa lenta, si mnaiona pale? Mheshimiwa Rais Tuletea milioni 50 kutuunga juhudi zetu, na sasa hivi iko katika level za ligi. CCM oye! Lakini ninyi ni mashahidi, tunayo machinjio ya kisasa kabisa pale ambayo inagharimu milioni 56. Ninyi wananchi wa Igurusi ni wachapakazi, mmechangia milioni 6 na milioni 50 Mama Samia ametuletea, tumemaliza machinjio yetu. CCM oye! CCM safi! Lakini ndugu zangu, najua tunao uhitaji wa kupata bweni pale kwenye shule yetu ya Mshikamano, na sasa hivi hatua za awali zimeshafika. Milioni 250 zinapelekwa pale na taratibu zote zimekamilika, hatua za awali za kuleta mawe na kila kitu zimeanza. Watoto wetu watapata elimu wakiwa boarding ili waepuke vishawishi kupata mimba za utotoni. Tuwatunze watoto wetu. CCM oye! CCM oye! Lakini ninatambua sana Igurusi tuko wengi, na kile kituo chetu cha afya kilisajiliwa kama kituo cha afya, lakini bado hakina hadhi ya kituo cha afya, na ndio maana tuna hata hatuwezi kulaza wagonjwa pale. Naomba mnipe fursa tukajipiganie tupate kituo cha afya ambacho kina standardi zote zinazotakiwa. CCM oye!